Bwana Yesu asifiwe. Na nakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Leo tutakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unasema kwamba ukiri wenye nguvu juu ya uzao wako. Ukiri wenye nguvu juu ya uzao wako. Roho Mtakatifu akakuhudumia kwenye mafundisho haya katika jina la Yesu. Amen. Tunaposoma Kumbukumbu ya Torati 28 mstari wa 4a. Kumbukumbu ya Torati 28 mstari wa 4a, maandiko yasema utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Maandiko yamesema kwamba utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Hawa mafundisho haya ni muhimu kwa ajili ya mabinti pamoja na wamama. Kumbuka maandiko yamejaribu kuzungumzia habari ya tumbo, uzao wa tumbo. Kuna mama wengi ambao wanalaani uzao wao. Kuna mama wengi ambao midomo yao inanena mabaya juu ya uzao wao. Naamini kwamba huu ukiri kwa mama, kwa kina mama pamoja na mabinti ni ukiri wenye nguvu, kwamba wewe kama ni binti, kiri kwa kinywa chako kwamba uzao wa tumbo langu umebarikiwa. Wewe ni mama, kiri ya kwamba uzao wa tumbo langu umebarikiwa. Iwe ndio ukiri wako kila siku ya kwamba uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Wewe ni mama ambaye umekwisha tayari na watoto, wewe ni binti ambaye hujaolewa. Maandiko yanasema kwamba utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Ni jukumu lako kufungua kinywa chako na kukiri ya kwamba uzao wa tumbo lako umebarikiwa, badala ya kunenea. Wewe ni mama umezaa, badala ya kuwanenea mabaya watoto wako, kiri kila siku, mama binti, kiri ya kwamba uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maana Mungu ni mwaminifu, analiangalia hili neno ili apate kulitenda. Amesema kwamba utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Kiri kwa kinywa chako ya kwamba uzao wa tumbo langu umebarikiwa. Wewe ni binti hujaolewa, wewe ni mama umeolewa, uwe ni ukiri wako kila siku ya kwamba uzao wa tumbo langu umebarikiwa, uzao wa tumbo langu umebarikiwa. Haijalishi wakati mwingine watoto ulionao, kama wewe umezaa watoto unaonao wana tabia gani, wewe kiri kila siku kwamba uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Binti hujaolewa, anza kukiri hata kabla ya kuolewa kwamba uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Umebarikiwa. Tunaposoma kwenye Luka 1:42, Luka 1:42 tunaona jinsi ambavyo Elizabeth alipaza sauti yake kwa nguvu akasema kwamba umebarikiwa wewe katika wanawake, naye uzao nao mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Elizabeth alifungua kinywa chake juu ya Mariamu akasema uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Wewe ni mama, wewe ni binti, kiri kila siku ya kwamba uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Wewe ni mama tayari una watoto, kiri ya kwamba uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Na ndivyo ambavyo baraka zitakaa juu ya uzao wako, na ndipo ambapo baraka zitakaa juu ya uzao wako. Wanawake wengi wanalani uzao wa matumbo yao kwa midomo yao wenyewe. Badala ya kulani uzao wa tumbo lako, bariki, usikiri ya kwamba uzao wa tumbo lako umebarikiwa, uzao wa tumbo lako umebarikiwa, uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maisha ya watoto wengi yalivyo ni matokeo ya ukiri mbaya wa mama juu ya uzao wa matumbo yao. Mungu amesema kwamba atabariki, utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Huhitaji kuona laana kwenye uzao wa tumbo lako. Lakini wewe unachotakiwa kufanya ni kukiri kwa kinywa chako ya kwamba uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Wewe ni mama na watoto, wewe ni binti hujaolewa, uwe ni ukiri wako kila siku ya kwamba uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Wewe ni mama na watoto, kiri ya kwamba uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Usiwe mwepesi wa kuonenea mabaya watoto wako. Usiwe mwepesi wa kulani uzao wa tumbo lako. Ubariki uzao wa tumbo lako kwa midomo yako. Kiri ya kwamba uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Kiri kila siku ya kwamba uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Wewe binti haujaolewa kweli, utakuja kuolewa. Anza kukiri sasa kwamba uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Kiri ya kwamba uzao wa tumbo langu umebarikiwa.
Umebarikiwa, umebarikiwa. Na ndivyo ambavyo baraka zitakuja, zitakaa juu ya uzao wako, na ndivyo ambavyo baraka zitakaa juu ya watoto wako. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka tulikuwa tunajifunza ukiri wenye nguvu. Ninaamini kwamba kukiri ya kwamba uzao wa tumbo langu umebarikiwa ni ukiri wenye nguvu kwa kina mama wenye watoto na mabinti ambao bado hawajaolewa na wana mpango wa kuolewa, kuanza kukiri kila siku kwamba uzao wa tumbo langu umebarikiwa, na ndivyo ambavyo utaona baraka za Mungu kwenye uzao wako. Mungu akubariki kusikiza mafundisho haya. Kumbuka, ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo yanaposti kwenye channel yangu ya YouTube, usisahau kusubscribe. Na mimi nakutamkia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai ya kwamba uzao wa tumbo lako umebarikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Na ubariki uzao wa tumbo lako katika jina la Yesu. Ninaubariki uzao wa tumbo lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Na kuanzia sasa ninatangaza ya kwamba uzao wa tumbo lako umebarikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.